Bwana atukuzwe sana. Na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, na hata tusipoamini yeye bado anadumu wa kuaminiwa. Bwana asifiwe sana. Na mshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi siku ya leo kwenda kuzungumza na wewe mtumishi wa Mungu, kwenda kuzungumza na wewe mtoto wa Mungu neno lake la uzima. Nataka nikwambie, maadamu unaishi, maadamu unapumua, Mungu bado ana haja na wewe, na Mungu bado hajamalizana na wewe. Mungu bado ana kitu chema kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo chochote kisikuzuie kumwelekea huyu Mungu, chochote kisiwe kizuizi cha wewe kumfata huyu Mungu, cha wewe kumpenda huyu Mungu. Bwana atukuzwe sana. Leo tutakwenda kuzungumza neno la Mungu. Nimelipa kichwa cha somo kama Mungu wa kufufua mambo yaliyokufa na kuyaita yale yasiyokuwapo kana kwamba yapo au kana kwamba yamekuwapo. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa kufufua mambo yaliyokufa na kuyaita yale yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Bwana asifiwe sana. Naomba tufungue Biblia zetu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 12 na 13. Isaya sura ya 48 mstari wa 12 na 13. Biblia inasema, nisikilize mimi e Yakobo na Israeli niliyekuita. Mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia. Naam, mkono wangu umeuweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu. Niziitapo husimama pamoja. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia mtumishi wake Yakobo kwamba nisikilize mimi e Yakobo na Israeli niliyekuita. Yaani anamwambia Mungu anasema nisikilize mimi e taifa langu, maana Yakobo au Israeli ni taifa la Mungu. E mtoto wangu uliyenipokea na kunifanya mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema nisikilize mimi. Bwana asifiwe sana. Usisikilize kelele kutoka kwa watu, usisikilize kelele za kukatisha tamaa, usisikilize maneno ya watu, usisikilize hali inakwambia nini. Mungu anasema nisikilize mimi e Yakobo na Israeli niliyekuita. Bwana asifiwe sana. Maana yake Mungu akikuita, ukimjua Mungu unayetakiwa kumsikiliza, msikilize Mungu. Usisikie wanadamu wanasema nini, usisikie ulimwengu unasema nini, usisikie hali ikoje. Wewe weka sikio lako, tega sikio lako kumsikia Mungu. Na anasema, anaendelea anasema, mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia. Maana yake Mungu ni wa kwanza na wa mwisho pia. Chochote kinachotokea katikati ni mchakato tu, kwamba yeye ana uwezo wa kufanya jambo lolote, ana uwezo wa kubadilisha jambo lolote, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yaani yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Maana yake hakuna anayeanza wala hakuna anayemaliza, ni yeye Mungu wetu ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Anasema, na mkono wangu umeuweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, niziitapo husimama pamoja. Bwana asifiwe sana. Mungu ndo aliyezitanda mbingu, Mungu ndo ameweka msingi wa dunia. Bwana asifiwe sana. Mungu neno lake anapolisema ni amri, akisema kitu chochote lazima kifanyike. Anasema niziitapo husimama pamoja. Mungu anaweza kuibadilisha hali yoyote katika maisha ya mtu yeyote. Mungu anaweza akasimamisha hali yoyote. Anaweza akasimamisha magonjwa, anaweza akasimamisha kudharauliwa, anaweza kusimamisha mateso, anaweza kusimamisha kudhihakiwa. Ana uwezo wa kusimamisha hali yoyote. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie siku ya leo, Mungu wetu ni Mungu wa kufufua mambo yaliyokufa na kuyaita yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Inawezekana kuna kitu ulikuwa unakifanya, inawezekana ulikuwa na ideas, inawezekana kuna biashara ulikuwa unafanya, inawezekana kuna kazi ulikuwa unafanya, inawezekana kuna huduma Mungu aliweka ndani yako, lakini unasikia ile huduma na ile kazi na zile ideas kama zimekufa. Ulikuwa na spidi, ulikuwa na nguvu, ulikuwa na ari ya kuzitendea kazi, ari ya kuzitimiza ndoto zako, lakini unaona kama vile zimekufa. Kila ukijaribu unaona haiwezekani, kila ukijaribu unaona haiwezekani, ndoto zako zimekufa. Unakosa tumaini la kuendelea, unakosa tumaini la kuendelea. Hiyo biashara unashindwa kuifanya tena, hiyo kazi unashindwa kuifanya tena, yale maono uliyokuwa nayo ni kama yamekufa. Umejaribu kufanya biashara imekufa, umejaribu kufanya hiki na kile kimekufa. Ninalo neno kwa ajili yako siku ya leo kutoka kwa Bwana kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kufufua mambo yaliyokufa. Mungu anaweza kukurejeshea, Mungu anaweza kufufua hiyo hali, Mungu anaweza kufufua uhai ndani yako. Uhai ulikuwemo ndani yako, ulikuwa unamcha Mungu, Ulikuwa una bubujiko ndani yako, lakini sasa hivi ulioni. Mungu ana uwezo wa kufufua hiyo hali. Mambo yaliyokufa Mungu ana uwezo wa kuyafufua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema yeye atajae mambo yasiyokuwapo kana kwamba yalikuwa. Yaani hata kama hayo mambo hayakuwapo kabisa, hayakuwapo kwenye mawazo yako, Mungu anayataja kana kwamba yalikuwapo. Mungu anayafufua na kuyaibua yanakuwepo kana kwamba hayakuwapo. Bwana asifiwe sana. Kana kwamba hayakuwapo. Bwana atukuzwe sana. Ukisoma katika Warumi 4 mstari wa 17, Warumi 4 mstari wa 17, Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Haya ni maneno ambayo yanaandikwa kumuhusu mtumishi wa Mungu Ibrahim, ambaye tunamuita leo kama baba yetu wa imani. Tunamuita baba yetu wa imani kwa ile imani ambayo ilikuwemo ndani yake ya kumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu kwamba Ibrahim alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto. Alikuwa na miaka kama 100 na mke wake Sara alikuwa na miaka kama 90 na walikuwa hawana mtoto. Pamoja na umri huo na kutokuwa na watoto, lakini Mungu alimuita. Yani Ibrahimu alikuwa anaitwa baba wa imani, alikuwa anaitwa baba wa mataifa mengi. Hata kama alikuwa hana watoto, alikuwa experience watoto, hali ilikuwa inakataa. Miaka 100 kupata mtoto ni ngumu, hali ilikuwa inakataa. Ukiangalia mazingira ya Sara, Biblia inasema tumbo lake, akiliangalia tumbo la mke wake Sara ambalo lilikuwa katika hali ya kufa, hali ilikuwa inakataa, hali ilikuwa inakataa. Hata ungeenda kwa madaktari leo angesema haiwezekani mtu huyu kuwa na mtoto, lakini Mungu anamwambia nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Tunaamini, tunafahamu kwamba huwezi kuwa baba wa mataifa, huwezi kuwa baba kama si huna mtoto, kama huna mwana. Lakini Biblia inasema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Kuna mahali Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini. Bwana asifiwe sana. Lakini hali yake ilikuwa inakataa, hali yake ilikuwa inagoma, alikuwa hana uwezo wa kuwa na mtoto. Sara alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba, lakini Mungu ayatajaye mambo yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Anasema Mungu akufufua mambo yaliyokufa na kuyaita yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Huyu Mungu ndo aliyemuita Ibrahim baba wa mataifa mengi. Ibrahimu akaamini, akatarajia yasiyoweza kutarajiwa, mambo ambayo kikawaida huwezi ukayatarajia kwa sababu hali inakataa, kwa sababu hali inagoma. Lakini Mungu akafufua tumbo la mke wake Sara ambaye alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba. Mungu akampatia mtoto. Bwana atukuzwe sana. Mungu akampatia mtoto mkewe Sara ambaye alikuwa hawezi kupata mtoto kutokana na hali yake. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hali gani unayopitia ambayo Mungu hawezi kuibadilisha. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hali yoyote inaweza ikabadilishwa. Hali yoyote inaweza ikabadilishwa na Mungu. Hali yoyote inaweza ikabadilishwa. Nataka nikwambie Mungu anaweza kuifufua hiyo hali ambayo imekufa, ilikuwa imekufa, ambayo unaona kabisa hili jambo lilikuwa haliwezekani. Unaona kabisa ulikuwa huwezi kupata mtoto. Unaona kabisa huwezi kuinuliwa. Unaona kabisa hii biashara haiwezekani tena, imekwisha kufa. Nataka nikwambie liko neno la Bwana siku ya leo. Liamini neno la Bwana. Liamini neno la Bwana. Mungu atakwenda kuinua, Mungu atakwenda kufufua hali yoyote iliyokufa kwa nguvu ya neno lake. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Mungu akitaka kufanya jambo, anakubadilishia jina, anakubadilishia mtazamo, anakupatia neno. Bwana asifiwe sana. Mungu alipokuwa anataka kumbariki Ibrahim, alimbadili jina kutoka Abraham kuwa Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Mungu alibadili jina la Sarai kuwa Sara. Mungu alibadili jina la Yakobo kuwa Israeli. Mungu alibadili jina la Sauli kuwa Paulo. Haijalishi watu wamekuita majina gani. Wenda wamekuita wewe tasa usiyezaa. Wenda wamekuita kwamba wewe uliyekosa kazi. Wenda wamekuita uliyedharauliwa. Wenda wamekuita mwenye kutupwa. Nataka nikwambie Mungu anaweza kufufua hali iliyokufa ndani yako, akaondoa kudharauliwa, akakuinua, akakuketisha na wakuu, akakuinua katika biashara yako, akakuinua kwenye kazi yako, akakuinua kwenye huduma yako. Ni wewe kumtumaini tu, ni wewe kuwa upande wake tu, ni wewe kuweka miguu yako sawa kwa Mungu. Usiseme unamtegemea Mungu huku miguu yako umeweka nusu kwa Mungu nusu kwa shetani. Nataka nikwambie, kaa mguu wako sawa kwa Mungu, utamwona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yako. Mungu anaweza kuifufua hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaitabiria hiyo hali kama mtumishi wa Mungu Ezekiel alipelekwa kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu, na Mungu akamwambia tabiri, tabiri ye mwanadamu juu ya mifupa hii, nayo itaishi. Unaweza kuitabiria hiyo hali, usikae kimya, iambie hiyo hali, iambie hiyo hali, itabirie, inenee uzima, inenee kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu atakuinua tena kwa upya, na Mungu atakutengeneza tena kwa upya, na Mungu atakuketisha na wakuu. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Ili neno halijaja bure, ili neno limekuja kwa ajili yako. Na tamani na nina shauku moyoni mwangu uliamini neno la Mungu, uliamini neno la Mungu, ulichukue, ulifanye kuwa lako, na utauona wokovu wa Bwana, utauona wema wa Bwana. Ni maombi yangu kwamba Mungu akutendee. Bwana asifiwe sana. Ungana pamoja nami tumwamini Mungu katika maombi, katika jambo lolote unalomtarajia Bwana alifufue na kuliinua kwa upya. Tuamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye kuwahuisha wafu, wewe uyatajaye mambo yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo, yale ambayo hatuyatarajii wewe unayataja kana kwamba yamekuwapo. Una uwezo wa kubadilisha kila hali, una uwezo wa kufanya jambo lolote, wala makusudi yako hayawezi kuzuiliwa na yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu siku ya leo, nasi tunaliamini, tunalichukua na kulifanya kuwa la mali yetu, tunalichukua na kuliishi, likatende kazi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tukaone kuinuliwa kwa upya, tukaone kufunguliwa, tukaone kuponywa, tukaone kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Yale mambo yaliyokufa, zile biashara zilizokufa, zile idea zilizokufa, zile kazi zilizokufa, tunazitamkia sasa uzima, uzima, uhai ukaumbike, uhai ukaumbike, uhai ukatokeze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila hali isiyopendeza katika macho yetu tunaigeuza na kuibadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mtumishi wako anasikia maneno haya siku ya leo Bwana. Wengine hawana watoto, wameitwa ni tasa, wameitwa wasiozaa. Bwana Mungu wa amani, weka uhai ndani ya matumbo yao, weka uhai ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu ufanyaye mambo yasiyowezekana, ukawapatie watoto. Gusa matumbo yao, gusa matumbo yao, gusa matumbo yao katika jina la Yesu Kristo. Fungua Bwana, ponya, inua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wengine biashara zao zimekufa, tunatamka uzima, tunatamka kuinuliwa, tunatamka kuponywa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wamevunjika mioyo kwa sababu ya idea zao kufa na kutokufanya kazi. Wengine wamekatishwa tamaa na ndugu, wengine wamekatishwa tamaa na wafanya biashara wenzao. Fufua Bwana, fufua kazi, fufua ari ndani ya mioyo yao, fufua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila wanachokihitaji Bwana ukawapatie. Asante kwa neno lako la uzima, kwa sababu Bwana unakwenda kufanya jambo jipya, jambo jipya ambalo masikio hayajasikia wala macho hayajaona wala mioyo haijawaza, yale ambayo umewaandalia watoto wako wakupendao, ukayatende yote, ukayafanye yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, tunakushukuru, nasi tumeomba kwa imani na tunapokea kwa imani, na yamekuwa yetu katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akuinue, Mungu akutendee. Napenda kukualika usikose tena vipindi vijavyo ambavyo Mungu atatupa neema kuzungumza kwa pamoja. Endelea kuhudhuria, endelea kusikiliza. Mungu atakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Utauona wokovu wa Bwana.